Mtazamaji, na mbunge wa Ndia George Kariuki amepinga vikali hazina ya NG-CDF kupelekwa katika serikali za kaunti, akisema jinsi hali ilivyo kwa sasa hakuna ushindani kati ya maeneo bunge na serikali za ugatuzi. Amesema kuwa hazina hiyo inafanikisha maendeleo mashinani na pia kupiga jeki masomo kwa wanafunzi, hivyo haipaswi kuondolewa.
Ũrahurwo atĩ tukiuma harĩa gate, tukiuma harĩa mũkĩra wa bara niho heragwo kanitha. Jason, he kana karũgama haha gegwĩtwo Jason.
CDF imeinua watoto wengi sana hapa Ndia na hapa nchini Kenya. Na CDF sio pesa inatolewa kwa county inapewa constituencies. CDF huwa inapewa, hizo pesa inatoka kwa share ile government inapata ya national government. Na kwa hivyo kujaribu kusema ya kwamba hiyo pesa ipelekwe kwa counties, na sisi tunajua vile structures za CDF ziko, vile huwa tunapata approvals za projects, na huwa tu, na ile oversight iko kwa CDF, itakuwa jambo la kurudi nyuma tukisema CDF iondolewe. Tukiangalia mambo ya decentralization of resources, tusiangalie tu pande moja ya county government, tujue hata national government, hata ile pesa inabaki nayo, hata hiyo inatakiwa kuwa decentralized, sio kusema ati itumike pale juu peke yake kwa pale Nairobi. Hiyo pesa iende chini kwa mwananchi kupitia CDF, ndio watoto wetu wapate masomo, watoto wetu wapate kusoma mahali shule imetengenezwa vizuri, na watoto wetu wapate kusaidika kwa kuinua standards za maisha yao. Tukiangalia vile hii nchi tunasonga mbele, hakuna competition ya counties na national government ama constituencies.